Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana ndugu mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Hii leo nchini Kenya yamefanyika maandamano makubwa kwelikweli ambako wananchi wamejitokeza katika mji mkuu wa Nairobi kupinga kupitishwa kwa mswada ambao unalenga kuongeza kodi kwenye hiyo nchi ya Kenya. Sasa hilo swala bwana limeweza kuleta taharuki kwelikweli, ambapo waandamanaji wameweza kuvamia mpaka majengo ya bunge na kuweza kuchoma moto moja ya jengo la bunge na kuweza kubomoa milango na kuharibu hata bendera zilizowekwa eneo la bunge. Jambo hilo linaendelea kutikisa huko nchini Kenya, lakini askari polisi na wenyewe hawako mbali kuhakikisha kwamba wanadhibiti swala zima la vurugu jijini Nairobi. Ni taarifa ambayo imetoka huko nchini Kenya ambayo inaleta hali ya ukakasi kwenye swala zima la usalama katika maandamano ambayo yamefanyika hii leo ndani ya jiji la Nairobi nchini Kenya. Hata hivyo, bunge la nchi hiyo limeweza kupitisha mswada huo wa fedha kwa mwaka huu 2024 licha ya maandamano ambayo yameendelea kufanyika na yanaendelea kufanyika ndani ya jiji la Nairobi nchini Kenya. Vile vile katika maandamano hayo ambayo yanaendelea kufanyika ndani ya jiji la Nairobi nchini Kenya, tunaarifiwa kwamba takriban watu 10 wameweza kupoteza maisha, japo mamlaka kwa maana ya serikali bado haijaweza kulitolea ufafanuzi jambo hilo, licha ya vyombo vya habari vya ndani ya taifa la Kenya kueleza kwamba kuna vifo takribani 10 vya watu wameweza kufariki katika maandamano hayo yanayofanyika ndani ya jiji la Nairobi nchini Kenya. Mtazamaji wa Mnyasa Media, tunaomba utuandikie hapo maoni yako katika video hii. Toa maoni yako, dondosha hapo katika video hii, tuambie, je, wewe unahisi nini au unaeleza nini juu ya swala zima la maandamano ambayo yanafanyika nchini Kenya, ambapo waandamanaji wameweza kuvamia mpaka maeneo ya bunge na kuweza kuharibu vifaa mbalimbali katika eneo la bunge ikiwemo bomoa milango na kuweza kuchoma hata moja ya jengo hapo jijini Nairobi. Nikuombe sana mtazamaji udondoshe hapo comment yako juu ya swala hilo, na wewe unafikiriaje Wakenya wafanye nini? Serikali ya Kenya ifanye nini kuhakikisha kwamba inadhibiti ama inazimisha haya maandamano ambayo yanaendelea ndani ya taifa la Kenya? Lakini vile vile mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali kama hizi ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kutufuatilia na sisi tutakuletea dondoo mbalimbali ambazo zitajiri kwenye swala zima la maandamano na taarifa zingine nyingi ikiwemo za michezo kimataifa na kitaifa. Endelea kubaki nasi katika chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media.